Tunakishauri chama cha ACT Wazalendo na vyama vingine na wagombea ambavyo vina malalamiko ya kuona ukiukwaji wa maadili ya uchaguzi katika ngazi ya jimbo au katika ngazi ya kata kuwasilisha malalamiko yake kwenye ngazi husika. Kwa mujibu wa kipengele namba 4.5 kinasema iwapo chama cha siasa au mgombea ana malalamiko ya ukiukwaji wa maadili, ambapo mojawapo ni hilo ambalo analalamikia, kuwasilisha lalamiko lake ndani ya saa 72 tokea uvunjwaji wa maadili hayo kufanyika. Hivyo kwa lalamiko la ACT Wazalendo tunawashauri wawasilishe lalamiko lao kwa mujibu wa kipengele namba 5.7a kwenye kamati ya maadili ya ngazi ya kata ndani ya saa 72 tokea ukiukwaji umetokea. Lakini wanapowasilisha lalamiko lao hilo kwenye ngazi ya kata, ile kamati ya maadili ya ngazi ya kata wajumbe wake ni mtu mmoja kutoka kwenye kila chama cha siasa chenye mgombea wa udiwani kwenye kata ile husika, na wanaofanya maamuzi ni wao wenyewe. Msimamizi msaidizi wa uchaguzi ngazi ya kata anakuwa ni mratibu. Sasa iwapo chama kitashindwa kukubaliana na maamuzi ya kamati ya maadili ya ngazi ya kata, kinapaswa kuwasilisha lalamiko lake kwenye ngazi ya jimbo. Sasa kwa msimamizi wa uchaguzi ngazi ya jimbo atatoa maamuzi. Chama kama hakikuridhia tena maamuzi ya ngazi ya jimbo, basi kwa kutumia kifungu namba 7 kidogo cha kifungu namba 5 7 B na C atawasilisha lalamiko lake la ukiukwaji wa maadili kwenye ngazi ya taifa ambayo ni Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Na Tume ya Taifa ya Uchaguzi inapotoa maamuzi yake kwenye ngazi ya rufaa, kama chama hakikuridhika, basi kitawasilisha lalamiko la uchaguzi kwa mujibu wa kipengele namba 5.7e. Atawasilisha lalamiko hilo baada ya uchaguzi mahakamani kama malalamiko mengine. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuvishauri vyama vya siasa na hata ACT Wazalendo kwamba kama wana ulalamiko hilo, kabla hawajawasilisha tume, wawasilishe kwenye ngazi husika, kwa sababu hata likija tume tutarudisha kwenye ngazi ya kata. Kwa hiyo wawasilishe lalamiko lao na ushahidi ngazi ya kata ndani ya saa 48 kwenye ngazi ya kata watafanya maamuzi, watapeleka ngazi ya jimbo kama atakuwa kuridhia, na kama maamuzi ya ngazi ya jimbo hakuridhika nayo, basi atawasilisha Tume ya Taifa ya Uchaguzi. Aidha, katika maelezo yao ACT Wazalendo wamesema baadhi ya wananchi katika maeneo hayo wanapokwa kadi za kupigia kura. Niwaambie, tunanitoe wetu kwa wananchi wote kwamba ni kosa chini ya kifungu namba 88 cha Sheria ya Taifa ya Uchaguzi na chini ya kifungu namba 100 cha Sheria ya Uchaguzi ya Serikali ya Mitaa kwa mtu yeyote kumiliki kadi ya kupigia kura isiyokuwa yake. Na nitoe wito kwa wananchi wasikubali kulaghaiwa na kutoa kadi kwa mtu yeyote. Kadi hii wataionesha siku ya kupigia kura kwenye kituo cha kupigia kura tarehe 22 mwezi Januari 2017.